Kila kitu kilianzia hapa. Sina uhakika kama hapa ndo utakuwa mwisho wa kila kitu. Sijui, ila naamini kama hapa sio mwisho, basi litaandaliwa kaburi lingine liwe nukta wa hizi sentensi chafu za damu.
Sifuri, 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 mama, mama, sifuri.
Aya, shuka na nauli yako mkononi, tumefika. Shuka, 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 shuka. Aya, tembea mkulanga. Mwingine. Ah, ona mzigo usishuke vivi mama, wepandia mgongoni. Pita, panda. Mzigo upewe heshima yake. Nipo tayari kufa kwa ajili yenu. Mwingine. Wewe huna chochote upande mgongoni mwewe. Oh, change sasa.
Haina haja ya chenji. Muda ambao ungepoteza kutafuta chenji, huenda ungesoma hii karatasi ambayo nakupatia sasa hivi. Bye, huenda tukaonana.
Oya kikofia, pakia tuondoke baba.
Baba. Ah, sawa sawa.
Nele, unamwamini huyu konda wako anaweza kumaliza tulichokianzisha? Basi fahamu wazi, sina mpango wa kuandika mirathi wala kuzikwa kwa muda huu.
Hata mimi pia siko tayari kwenye juu ya hilo. Lakini mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Hebu acha tumwangalie Makoti namna gani anaweza kutufuta nyayo zetu zilizo na damu. Please.
Mambo yanapokwama ndo hapo inapozaliwa lawama, na yakiwa magumu sana ndo utawajua ambao wema hawana. Fumba fumbua, moyo unaungua, sio mapenzi tena, ni roho kuiokoa.
Usikute yule dada amenipenda, ndo maana ameniachia simu makusudi ili mradi anitongoze. Ameshindwa kuvumilia hisia zake. Hii ndo shida kuzaliwa mzuri duniani. Na hayo yote kayataka baba. Ameshindwa kuzagamua vizuri, nimetoka nimefanana na mama. Ila sio mbaya. Ila hii nafasi wangepata watoto wa Kinondoni wale wenye vipuli na wenye tattoo, wasingemwacha, wangemfuata mpaka mlangoni. Amekata. Akipiga tena wakisema tuonane, nivae boxer ipi hapa? Hapa. Boxer ipi ambayo ya piskali hii hapa. Huyo. Hello mlembo.
Makoti, natumaini sasa hivi utakuwa umerejea nyumbani eh? Pole sana na kazi, konda wa taifa.
Ya, asante sana mlembo. Wewe si ndio yule ambaye uliniachia chenji na simu kwenye daladala?
Yes, ndo mimi.
Okay, sasa yani wewe ni nani mwenzangu na kwa nini uliniachia chenji na simu?
Oh. Okay, usijali. Utanifahamu taratibu. Lakini kwa sasa nilitaka nikuambie kwamba kuna hela nimeweka chini ya godoro. Alafu kumbuka kufanya usafi. Nimefika leo, chumba chako ni kichafu sana. Kingine, usifikirie kuhama, utaumia.
Sijakuwa. Halo. Wewe. Mbona nichanganya tu.
Najua mambo ya mapenzi anaongea vitu vya ajabu. Ila vipi tena? Mbona mna hela natia mauzauza? Nani?
Unajua fika kitu gani kimenileta hapa? Na leo sina maneno mengi ya kuzungumza. Ila kuna nafasi hizi mbili za kuchagua. Nipe hela sasa hivi, aidha umpishe huyu dada aingie kwenye chumba.
Sawa. Nipe dakika moja.
Mambo yanapokwama ndo hapo inapozaliwa lawama, na yakiwa magumu sana ndo utawajua ambao wema hawana. Fumba fumbua, moyo unaungua.
Hapo si sawa.
Nitakuwa unafanya hivyo siku zote. Sasa dada, inabidi utafute chumba sehemu nyingine.
Halo.
Hongera kwa kulipa kodi. Nimefurahia kuwa mwepesi wa kutumia pesa. Naamini utakuwa mwepesi wa kukamilisha kazi.
Kazi gani? Halo. We msichana.
Okay.
Wewe umejuaje kama nimetoka kulipa kodi? Wewe atakuwa jini nini? Oho. Makoti nimeshakuisha.
Baba, shikamoo baba.
Nasma, kabla ya kuanza siku yako, nataka uanze na hili nalotaka. Ukishindwa kufanya, nitafanya mimi badala yako.
Wewe ni baba yangu, nakusikiliza wewe.
Uliniambia una mwanaume anataka kukuoa, na uliniambia ni nani, lakini mpaka sasa hajakuja kusema lolote. Sasa nenda kamwambie nataka mahari yako kesho, la sivyo takuozesha kwa mwanaume ninayemjua mimi. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda.
Duchu. We Duchu.
Nini mama?
Ndo salamu.
Shikamoo mama.
Ehe. Vipi kutunolea mapanga asubuhi? Maana ujue siku hizi sikuelewi wewe.
Mama, kama vile ambavyo wewe unielewi na mimi kuna mtu pia simuelewi vile vile. Ila leo nataka niende nikajue moja, labda huenda nikamuelewa.
Huyo mtu ni nani?
Mama, ni Nasma mama. Leo lazima achague moja kati ya penzi langu ama kifo. La sivyo ilipanga mama linamhusu mwanzo mwisho.
Duchu, maneno gani hayo mwanangu? Mapenzi sio vita.
Mama, naamini historia itanitaja. Binadamu wa kwanza kuyafanya mapenzi kuwa vita.
Sifuri, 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 mama, mama.
Duchu, Duchu, Duchu. We Duchu, we Duchu, we Duchu.
Mambo Kwama ndo hapo inapozaliwa lawama, na yakiwa magumu sana ndo utawajua ambao wema hawana.
Hodi.
Ah, cheupe. Karibu ndani.
Asante, nimechelewa sana kazini. Nikitoka nitaingia. Ila kwa sasa naomba unisikilize kwa makini mpenzi wangu.
Niambie.
Baba anataka mahari yake, la si hivyo ataniozesha kwa mwanamume mwingine. Na mimi siko tayari. Sijui utafanyaje. Kama ni huba, bora ukope.
Sasa fanya hivi. Wewe nenda kazini, jioni ukirudi nyumbani utakutana na taarifa nzuri.
Kweli?
Kabisa.
Kweli mpenzi wangu?
Kabisa.
Ngoja niende.
Haya poa.
Haya.
Mambo yanapokwama ndo hapo inapozaliwa lawama, na yakiwa magumu sana ndo utawajua ambao wema hawana. Fumba fumbua, moyo unaungua, sio mapenzi tena, ni roho.
Umefata nini hapa?
Otea, nimefata mapenzi au nimefata matunda?
Nakusikiliza.
Hii ni bahasha ambayo kuna makubaliano ambayo tumekubaliana, lakini wewe kwa makusudi ukaamua kuyavunja. Kuna muda mchache kuyasoma. Kwa heri, na kwa heri hii inaweza kuwa kwa heri ya milele.
Mambo yanapokwama ndo hapo inapozaliwa lawama, na yakiwa magumu sana ndo utawajua ambao wema hawana. Fumba fumbua, moyo unaungua, sio mapenzi.
Nadhani nitakuwa nimekuja na mahali.
Mzee wangu. Hapo. Unajua tena sitaki kumpoteza binti yako.
Nadhani siko sawa, sina haja ya kuhesabu.
Imekamilika.
Basi jipange, utaniambia lini nakuja kuchukua mwenzako.
Sawa, haina shida. Basi mimi nitakachokifanya kabla kuja kumchukua nitakutaarifu kwanza.
Haya, ulijipanga kijana eh?
Sana. Mzee wangu, mimi nashukuru.
Karibu sana.
Haya.
Wewe kichaa, ndo mtindo gani wa kuwapamia watu wazima tena kwa makusudi? Wewe unanijua mimi vizuri, nitakutia makofi wewe. Njia yote uioni mpaka unakuja kunipamia mimi.
Na wewe tabia gani ya kutumia pesa ambazo umewekewa chini ya godoro kulipia kodi kisha umetoka kulipia mahali?
Ah? Wewe umejuaje hayo mambo?
Achana na maswali. Ushatumia pesa za watu, sasa ni muda wa kazi. Bila shaka upo tayari.
Wewe mbona unanichanganya kazi tena? Hilo la nini?
Unanishangaa nini? Kamata begi, ndani ndo kuna vifaa vichache kwa ajili ya hii kazi. Kumbuka hii kazi si bure, ushatumia pesa. Kazi njema.